Haujambo mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, karibu katika meza ya magazeti leo tarehe 16 ya Julai 2021. Na katika meza ya magazeti sitakuwa mwenyewe katika siku ya leo, utakuwa nami, lakini pia nitakuwa na mwenzangu hapa Mr. Adam ambaye tutaenda kukuletea vichwa vya magazeti vilivyogonga mioyo wa Tanzania wengi hasa ndani na nje ya Tanzania. Na leo katika meza ya magazeti tutakuwa na gazeti la Jamvi la Habari, gazeti la Uhuru, gazeti la Nipashe, gazeti la Habari Leo, Majira, lakini pia tutakuwa na gazeti la Mwanaspoti ambalo tukuletea michezo na burudani hasa Tanzania, lakini pia hata nje ya Tanzania. Lakini pia nikwambie tu niko kwa udhamini mnono wa Vodacom. Vodacom wanakwambia fanya miamala mingi na M-Pesa uweze kujipatia nafasi ya kushinda bajaji, lakini pia daladala ya kufikisha wapi mjini. Ndio maana nakwambieje, twende mjini. Lakini pia bwana, niko kwa udhamini pia wa Serengeti Jogging. Bwana, kama unavyoniona hapa asubuhi tu nilikuwa jogging. Vipi wewe, sijakuona leo.
Leo nilikuwa naumwa kidogo.
Sijakuona. Sijakuona. Bwana, Serengeti Jogging bwana ni klabu ya kupasha wale wazee wa ye. Tunakutana hapa hapa Serengeti mkoa Mara, Tanzania. Bwana, nikurejesha katika magazeti, tukianza na gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari bwana, kichwa na katika gazeti hili bwana, kichwa kilichogonga mioyo ya Tanzania nasema kwamba Stamigold walivyomnasa mwizi wa dhahabu mgodini.
Ala.
La, hii ni ukurasa wa 4, unaweza ukajipatia nakala yako ukaendelea kujisomea vizuri kabisa mwa gazeti hili la Jamvi la Habari.
Naam, naam kabisa.
Lakini pia Rais Samia kuanza ziara ya kikazi Bujumbura, yaani Burundi leo. Habari hizi pia utazipata katika ukurasa wa 4 mwa gazeti hili la Jamvi la Habari. Pichani hapa namuona rais wetu huyu akiwa pia wanasalimiana na rais wa nchi hiyo jirani kabisa mwa nchi ya Tanzania. Lakini pia chini anasema bilioni 685.5 kununua treni za umeme. Bwana, hizi ni baadhi tu ya hela ambazo uongozi umezitenga ili tuweze kujipatia usafiri huu wa treni ya umeme ili tuweze kufanya kazi zetu kwa urahisi sana, hasa katika swala zima la usafirishaji. Lakini pia mwisho nasema SADC yatoa bilioni 13.9 kufanya upembuzi ujenzi reli ya Mtwara. Bwana, habari hizi tutazipata katika ukurasa wa 4 mwisho kabisa mwa gazeti hili la Jamvi la Habari.
Kwangu mimi nitakuwa na gazeti la Uhuru. Habari kichwa inasema tozo za simu, mafuta zitakavyosaidia vijijini. Habari nyingine iliyojitokeza hapa katika gazeti la Uhuru inasema Rais Samia leo kuanzia ziara nchini Burundi. Habari nyingine iliyojitokeza, Dr. Mpango wanapisha miradi wa gridi ya kitaifa walipwe fidia. Hayo ni baadhi ya vitu vya habari hivyo vijitokeza katika gazeti la Uhuru leo. Kwako Hima.
Mr. Adam, hapa unasema tozo za simu na mafuta zitakavyosaidia kijijini. Bwana, hili jambo ni jambo ambalo Watanzania wengi tunaweza kusema kwamba wameshtukia ghafla tozo za simu hasa katika masuala zima ya miamala imepanda fulani, lakini pia na mafuta yanazidi kupanda. Lakini pia naweza kusema kwamba ni mipango ya serikali. Lakini pia nikuletea katika gazeti la Nipashe, vilio tozo za miamala ya simu. Bwana, pichani hapa naona baadhi ya watu tu wakiwa ni katika majonzi fulani, wakiwa hawajachukulia ni jambo limewaingia, halijawaingia sana Watanzania wengi, kwa sababu ukienda kuangalia miamala ya M-Pesa, kufanya miamala ya M-Pesa hapa wanakata muamala tena, kwao imekuwa ni kitu ambacho Watanzania wengi wanakililia serikali angalie namna gani ya kuboresha pia. Lakini hii habari utaipata katika ukurasa wa pili mwa gazeti la Nipashe uweze kuendelea kuichambua na kuifuatilia zaidi. Lakini pia mahakama kusikiliza ushahidi kesi ya Sabaya. Bwana, ni kesi ambayo bado ipo mahakamani. Ni ukurasa wa pili utazipata habari hizi. Pichani hapa namuona Sabaya akiwa pia na huzuni, sijui ni kwa nini. Lakini pia mwisho nasema Samia aingilia mradi wa NHC uliokwama miaka 7.
Ala, pongezi kwake sana.
Rais, pongezi sana rais wetu huyu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naona sasa anaanza kufanya kazi zake zinaanza kuonekana kwa vitendo, na ndivyo inavyotakiwa kiongozi kufanya kitu kwa vitendo wa Tanzania au wale ambao unaongoza waweze kuona kazi yako. Pongezi sana. Lakini pia habari hizi tutazipata makurasa wa 4 magazeti ya Nipashe uweze kuendelea kuichambua zaidi.
Kwangu nitakuwa na gazeti la Habari Leo.
Naam.
SADC yaipa Tanzania bilioni 14 upembuzi wa reli.
Habari nyingine iliyojitokeza, Samia, tutaendelea kuvutia wawekezaji.
Naam, naam.
Samia amesema ataendelea kuvutia wawekezaji. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili katika gazeti la Habari Leo.
Wawekezaji.
Serikali yataja faida makato miamala. Habari nyingine iliyojitokeza hapa katika gazeti hili la Habari Leo, kuhutubia jukwaa la biashara Burundi.
Naam, naam, naam.
Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Kwako Ima.
La, bwana nikurejeshe katika gazeti la Majira. Bwana, kabla sijasoma gazeti hili tu nikukumbushe kwamba nipo vizuri kabisa kwa udhamini wa Vodacom. Vodacom anakuambia fanya miamala mingi uweze kujipatia usafiri kama vile bajaji, bodaboda. Bwana, ukifanya miamala mingi hasa na M-Pesa, kitu kama hicho unaweza kujipatia usafiri wako bomba kabisa wa kukufikisha mjini. Bwana, katika gazeti huru hili ni la kila siku, yaani Majira, tozo mpya za miamala kwenye simu ni kilio. Sijui hujalisikia. Tozo mpya za miamala kwenye simu ni kilio.
Hatari kabisa.
Naam, naam. Ukurasa wa 4 utapata jambo hili. Magazeti gani? Ni gazeti huru hili la Majira. GGML yapongezwa kuwajengea uwezo wafanyabiashara wadogo. Bwana, wamewajengea kwa namna gani? Jipatie nakala yako na hasa ufunue katika ukurasa ule wa 11 magazeti hili la Majira uweze kuyapata mengi yaliyojiri katika gazeti hili. SADC yatoa dola milioni 6 ujenzi reli ya kimataifa. Hii ni reli ambayo itatumia umeme ambayo pia SADC imetoa mchango wake. Bwana, ni mwishoni kabisa magazeti hili la Majira. Nikurejesha katika gazeti la Mwanaspoti, michezo na burudani, hasa Tanzania lakini pia nje ya Tanzania. Bwana, pichani hapa naona rangi rangi hivi fulani. Hizi rangi sio za kuuliza sana, ni klabu ya Simba Sport Club. Bwana, Simba anasema Simba kambini Misri. Bwana, Misri wa hao vijana wa Simba Sport Club wameelekea kule Misri kupiga kambi lao hasa katika swala zima la kujiweka sawa na michezo ambayo iko mbeleni.
Naam.
Lakini pia washtukia chimbo ya Yanga, walikwepa. Ni chimbo gani hili bwana, liko maeneo gani? Chukue nakala yako bwana, ufunue katika ukurasa ule wa pili mwa gazeti hili la Mwanaspoti, michezo na nini na burudani. Lakini pia mwishoni hapa anasema Juma anakuja na mashine. Bwana, pichani hapa anamuona wanapiga tu makofi wana Yanga hao. Wale washabiki utawajua tu.
Chuma hicho tumepata hicho. Hatari.
Bwana, pichani hapa namuona kijana huyu. Nahisi ana mambo mengi. Unajua mtu unavyofanya kitu kwa weledi hivyo hivyo hata mashabiki zako ndivyo wanavyokupenda yani. Kwa pia mchezaji huyu anayekuja katika klabu ya Yanga na mimi atafanya mengi na tutashuhudia. Kwa tusiongee sana, tumsubiri tu aje. Lakini pia Makambo, mambo safi kimataifa, uhakika.
Hakika.
Bwana huyu ni nani?
Ni Makambo huyo.
Makambo. Umeona pichani hapa ni mwendo wa makofi.
Mambo ya hivi tu.
Sijui anamaanisha nini.
Haya.
Ila tunamsubiria hapa hapa Tanzania hasa katika klabu ile ya Young Africans tuone mambo yanaendaje. Lakini pia nikukumbushe tu katika msimamo wa VPL 2021-2021 Simba wana pointi 79, Young Africans wana pointi 73, Azam wana pointi 64, lakini pia Biashara United wana pointi 50. Hasa Simba wakiwa katika nafasi ya kwanza, Young katika nafasi ya pili, Azam katika nafasi ya tatu, na Biashara United nafasi ya nne. Bwana, tuishie hapo katika gazeti hili la Mwanaspoti, michezo na burudani. Ulikuwa nami Prince Emma, lakini pia na mwenzangu
Adam Muhammad.
Adam.
Tukutakie asubuhi njema na Mungu akubariki.
Na shukrani.
Alamsiki.
Yaani.